Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewekeza fedha nyingi sana katika miradi ya elimu nchi nzima, na sisi Ukerewe katika nafasi yetu kama wilaya, miongoni mwa wilaya katika mkoa wetu wa Mwanza, tumepata fursa ya kupata fedha nyingi katika miradi mbalimbali, ukiondoa miradi ambayo iko katika Uviko, kuna miradi ya Kapu la Mama, lakini kuna miradi ya TASAF pia ambayo pia kuna mkono wa serikali imekuja katika uwekezaji wa elimu. Lakini katika tathmini, wakati tunafanya kikao na mkurugenzi pamoja na wakuu wa idara na ndugu zangu hawa, niliwaomba kwamba ifike mahala sasa tukae na wenzetu wa elimu hususani wakuu wa shule, lakini tukae na maafisa elimu ili tuweze kuweka mipango ya pamoja. Yale ambayo mmekubaliana ni miongoni mwa maelekezo yetu na maagizo ambayo tuliona kwa wakati huu lazima yatekelezeke, yafanyike. Yapo mambo ambayo tutakwenda kuyafanyia kazi ambayo kurekebisha mazingira ya ufanyaji kazi wenu ili yale ambayo sisi tunayakusudia yaende yakatekelezeke. Na kwa kuanzia, kaimu mkurugenzi, yako mambo ambayo sisi tuliagiza iwe vipaumbele kwa walimu. Walimu tuliwasikiliza wakaeleza ya kwao, lakini tukaelekeza yako mambo lazima yafanyike ambayo yatasaidia kuongeza motisha na morali kwa walimu ili kuweza kufanya kazi zao kwa jitihada, maarifa, uweledi, lakini kuongeza ufanisi pia wakati wa ufikishaji wa maarifa yale. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo tuliyaweka na napenda leo niyazungumze tena kwa mara nyingine. Moja, mwalimu apewe heshima na kipaumbele katika huduma za jamii, hususan katika ofisi za kiserikali. Simamia watoto kuwa na group discussion. Kuna wengine anaweza asielewe katika muda wa ziada, lakini anapokuwa na group discussion wakiwa wenyewe inaweza kuwasaidia kuweza kufanya nini? Kupata ufahamu na kuelewa kile ambacho kimefundishwa darasani na kukielewa. Kwa hiyo yapo mambo lazima mtoto tumtengenezee uwezo wa kujiamini. Wakati tunamtengenezea uwezo wa kujiamini, lazima tuwe na program za lugha. Lugha husika inayokwenda kutumika ni lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tulishauriana wenzetu tukaona katika morning talk, kwa maana ya morning speech, ziwe zinafanyika kila siku asubuhi katika mashule yote ya sekondari, na hii itawasaidia watoto aidha kujua topic mbalimbali na silabasi ambazo pengine wakizifanyia kazi, akijua kwamba wiki hii ni form 1, wiki inayokuja kidato cha pili, wiki inayokuja kidato cha nne, wiki ya tatu kidato cha tatu. Kwa hiyo itawapa uwezo pia watoto hawa kuwa na uwezo wa kuizungumza lugha ya Kiingereza, kuelezea, kuchambua na kuelewa kwa haraka. Lakini kingine tuliona pia ipo haja sasa ya kuwa na school debate kila Ijumaa, kiasi kwamba hii pia itasaidia kuwafanya watoto kuwa na uwezo mkubwa wa kujieleza, kusimama mbele za watu, kuzungumza, lakini pia kuyafanya yale masomo kuwa sehemu ya mada zao katika shughuli mbalimbali. Lakini yako mambo ambayo tungependa kuongeza ufanisi wa ufaulu baada ya stahiki za walimu, motisha na nini na kadhalika. Sasa tuna mambo ambayo tunataka kuongeza. Moja, lazima mkurugenzi na maafisa elimu wako kwa sekondari tuongeze muda wa ziada wa masomo, kwa maana kuwe na remedial classes ambazo zitawasaidia watoto ambao wameshindwa katika kipindi cha kawaida kupokea, basi wapate kipindi cha ziada waweze at least kueleweshwa zaidi kwa shule za sekondari. Lakini nje na remedial lazima kuwepo na kambi. Unajua, anapokwenda nyumbani hawezi kumsimamia, lakini anapokuwepo pale ni rahisi kummonita na kumfuatilia maendeleo yake kwa karibu. Kwa hiyo tunakaa kutafuta mekanizmu nzuri ambayo itatuwezesha sote kwa pamoja kufanya haya mambo katika utaratibu ambao hautoathiri upande wowote. Jambo lingine tuliona yapo mambo ya msingi ambayo tunaweza kuyafanyia kazi, ikiwemo kuwasimamia watoto kuwa na group discussion. Kuna wengine anaweza asielewe katika muda wa ziada, lakini anapokuwa na group discussion wakiwa wenyewe inaweza kuwasaidia kuweza kufanya nini? Kupata ufahamu na kuelewa kile ambacho kimefundishwa darasani na kukielewa.
Sasa mimi niombe kwamba kama kuna uwezekano basi yatengenezwe mazingira, na nafikiri iwe ni elimu endelevu kwa jamii yetu, namna gani wanaweza wakatengeneza mahusiano mazuri na walimu. Mwalimu ni binadamu pia, anaweza akawa discouraged kabisa na jinsi ambavyo wazazi au jamii inamtreat, lakini kama anaona jamii inamtreat vizuri, hata kama amekosea, inamchukulia katika njia ambayo si ya makusudi, Basi mwalimu anakuwa ni aina mojawapo ya motivation kama tunavyozungumza hapa.
Lakini mbinu nyingine ni kuongeza muda wa ziada asubuhi kabla ya vipindi na mchana baada ya vipindi vya darasani. Lakini pia tumekuwa tukitoa homeworks, yaani watoto wanapokwenda nyumbani wanapata package ya kushughulika nayo nyumbani. Wakimaliza kushughulika nayo, wakirudi kesho yake, walimu wanapata fursa ya kupitia kusahisha, lakini kuona ni wapi wanakwama ili waweze kuwakwamua. Asante.
Hiyo utoaji wa lishe tunausema tuuseme katika mazingira yetu. Kama tuna uwezo wa kulima mtama, basi watoto wanywe uji wa mtama. Usiende na vitu vikubwa sana ambavyo vitawafanya wazazi waone hili haliwezekani. Lakini kingine, viongozi ambao ni maafisa elimu kata na walimu wakuu, ninyi ndio mnapaswa kuibeba hii ajenda kama yenu. Kama mkirudi nyuma, usitegemee unayempelekea atakukubalia kama wewe mwenyewe huielewi na huleti hoja zenye mashiko kuitetea. Kwa hiyo tuendelee kuongea na wazazi, tuhamasishe na tuhakikishe lishe inatolewa.
Kwa hiyo mimi naenda na hoja ya msingi ya kamati yangu kwenye baraza kwa ajili ya kupitisha sheria ndogo inayohusu lishe mashuleni.